Taifa. Vijana maua popote uchanua. Popote uchanua. Twende vijana tukalijenge taifa. Vijana maua popote.
Kwa hiyo mimi niseme tu wao waendelee kupoteza muda kwenye kuzitafuta propaganda zisizokuwa za msingi, lakini sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko site kuzitafuta kura za Mheshimiwa Rais, kura za wabunge, kura za viongozi wa serikali zetu za mtaa, la kura za madiwani. Kwa hiyo mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwaomba vijana wenzangu, tujipange, tuingie site chaka kwa chaka, kijiji kwa kijiji, kuhakikisha kura za Mheshimiwa Rais 2025 zinamiminika. Lakini bila kusahau kura katika chaguzi za serikali za mtaa. Hatuachi, kama nilivyosema mwanzoni, hatuachi kijiji, hatuachi shina, hatuachi kata wala tarafa, zote zitaenda kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho, vijana wenzangu, tujitokeze kugombea. Kama tulivyosema, UVCCM ni tanuri la kuoka vijana. Naamini sisi vijana wenzangu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, umoja wa vijana, kuanzia ngazi ya shina, kata, wilaya mpaka taifa, tumeokwa vizuri, tuna uwezo, tuna nguvu za kwenda kupambana katika chaguzi na kuhakikisha tunaisemea vizuri Chama cha Mapinduzi na kuchukua nafasi. Changamoto iliyopo ni kwamba kama sisi vijana imara hatutajitokeza kugombea, tutapoteza nafasi. Kwa hiyo wewe kama kijana umejitathmini, unaamini una uwezo, una ari ya kwenda kukitumikia chama na wananchi wa Tanzania, nenda kachukue fomu kagombee. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi ni chama cha kidemokrasia. Hakuna nafasi ya mtu isipokuwa nafasi ya rais, ambaye sisi Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu wetu. Rais yoyote wa Chama cha Mapinduzi anayetokana na Chama cha Mapinduzi ambaye ndo uhalisia. Tanzania haijawahi kutoa rais nje ya Chama cha Mapinduzi, lakini Mama Samia tunampa miaka 5 mingine kwa maana ya kwenda kukamilisha miaka 10 yake. Lakini kwenye hizi nafasi nyingine, mimi niseme wazi hapa, hakuna mtu mwenye nafasi yake, hakuna diwani mwenye nafasi yake, hakuna mbunge mwenye nafasi yake. Kama kuna mbunge hakutimiza matakwa ya Chama cha Mapinduzi na Watanzania, kijana wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo lolote kachukue fomu kagombee. Kama kuna diwani hivyo hivyo katika halmashauri yake ametudondosha, katika kata yake hatujaona alichokifanya, vijana tukachukue fomu tukagombee. Uchochezi. Kufanya hivi ni kwenda kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu tusipoweka viongozi imara ambao Watanzania wanawaamini, tukalazimisha kuwaruisha labda wabunge na madiwani ambao sisi tunawapenda, tutaenda kupoteza kura. Na sisi vijana ambao tumeamua kwenda site kupambana, hatuko tayari kuona tunapoteza kura kwa sababu tu ya kumbeba mbunge ama kumbeba diwani ambaye hakuna alichokifanya alipopewa miaka 5 au miaka 10 au maendelezo yake. Kwa hiyo naomba kuhitimisha, vijana tujitokeze kugombea nafasi za uongozi. Wakati wetu ni sasa na sio wakati wengine. Tunasema sisi vijana ni viongozi wa leo na ni taifa la leo na sio la kesho. Lazima sisi kama vijana, sisi kama viongozi wa UVCCM ambao sisi ni wasemaji wa jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais na serikali yetu, tunajivunia kuwa na serikali ya Mheshimiwa Rais ambayo imeongeza bajeti ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini si tu kuongeza bajeti, lakini pia ameongeza wigo wa wapataji wa mikopo. Tulikuwa tunafahamu wote zamani bajeti ya mikopo au mikopo ya elimu ya juu ilikuwa inatolewa tu kwa wanafunzi wa shahada, lakini Mheshimiwa Rais alilizungumza wazi Kwamba sasa mikopo hii iende mpaka kwa wanafunzi wanaosoma diploma. Kwa hiyo hiyo ni nia ya wazi ambayo umeonyeshwa na Mheshimiwa Rais katika kuthamini wanafunzi wa level zote za elimu. Lakini pia serikali yetu ya Rais Samia imeamua kuwapa fursa ya kurudi shule wanafunzi waliokutana na changamoto zilizowakatisha masomo yao. Na hii iliwainua wanaharakati wengi sana Tanzania kusema kwamba huu ni ubaguzi kipindi cha nyuma, kwamba inawezekana vipi mwanafunzi labda anapata changamoto kama za mimba anazuiwa asirudi shule. Lakini Mheshimiwa Rais amelitazama hili na sasa wanafunzi wanarudi shule, na sio tu waliokutana na changamoto za mimba, wanafunzi wote waliokutana na changamoto zilizosababisha wao kukatisha masomo yao sasa hivi wanaendelea na elimu kama zamani. Samia oye! Mama Samia safi! Tumeona serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan imefanya mambo mengi ikiwemo kuanzisha mradi wa BBT, Build Better Tomorrow, kwa ajili ya kuhakikisha vijana wengi wanaingia katika kilimo, lakini sio kilimo peke yake, kuweka mfumo mzuri wa kuhakikisha vijana wanapata elimu nzuri ya kilimo, na imechukua vijana kutoka mikoa mbalimbali Tanzania, wamewekwa kambi wakajifunza kilimo kwa vitendo na kuwekewa mifumo rasmi ya kujua pembejeo zinapatikanaje na kuwezeshwa mifuko ambayo itawezesha vijana hawa kuingia katika kilimo. BBT oye! Mkoa wa Tanga
tunasonga na Samia.
Wasichana wa mkoa wa Tanga
tunasonga na Samia. Tunasonga na Samia.
Alafu angalieni kamera.
Mkoa wa Tanga
tunasonga na Samia.
Tunasonga.
Wanafunzi wa mkoa wa Tanga
tunasonga na Samia.
Ngata, ngata tena, kamanda ngata, ngata tena, kamanda ngata, ngata tena, kamanda nguruma, kamanda nguruma, kamanda nguruma.